Ndio, Mungu ni mwaminifu sana katika maisha yetu. Mungu ni wa baraka sana katika maisha yetu. Nisikilize, maombi ya utakaso. Ukiwa mwombaji wa utakaso, ndio maombi yanafungua kila eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa ni mwombaji tu bila kutanguliza maombi ya utakaso, bado milango yako ya maombi itakuwa imeshikiliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kabla ya kwenda kuomba mbele za Mungu, kaa jikague, mahusiano yangu mimi na Mungu yapo sawa sawa? Kama hayapo sawa sawa, anza kurudi magotini kwanza kabla ya kuhitaji unavyohitaji akupe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ibada ya kweli lazima iwe na maandalizi ndani ya nyumba ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. La sivyo utaomba maombi ambayo utakosa majibu kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima uwe na neema ya kutambua Mungu anahitaji nini kutoka kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishatambua basi ni rahisi kumkaribisha Mungu kwako. Usipotambua itakuwa ni ngumu sana kumkaribisha Mungu kwako. Unaweza ukawa hata na maombi ukiwa na uchungu sana, pasipokuwa na Roho Mtakatifu akakuongoza kabla ya uchungu wako huo, hebu ongea neno la rehema na utakaso kwanza, utaendelea kuishi na uchungu huko duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini hauwezi kwenda A, hauwezi kwenda B, kurukia B bila kuanza A kwanza? Bwana Yesu atusaidie sana. Hauwezi kwenda C bila kuanza kufikia kwanza B. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Lazima ufuate utaratibu, na ndio maana nasema mimi ni Mungu wa utaratibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nyinyi watu wangu mnaangamia au mnaangamizwa au mnajichelewesha kwa kukosa nini? Maarifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hebu mtu mmoja ainue mikono yake juu. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba damu ya utakaso inene mema ndani yangu siku ya leo. Sema e Bwana Yesu, niondolee roho ya mashaka, roho ya uharibifu, roho ya laana, roho ya kizuizi kutoka kwa nguvu za giza. Sema damu ya Yesu ya utakaso kaa ndani yangu, unene mema leo. Amen. Kuna mtu Mungu atambariki jioni ya leo. Uko tayari kuinuka leo? Sema sintafanana na roho ya giza. Sema sintaendana na roho ya giza. Sema sintafanana na roho ya kushindwa. Sema sintafanana na roho ya umaskini. Sema sintafanana na magonjwa. Sema sintafanana na kuonewa. Sema sintafanana na wakurudisha nyuma. Sema nakataa kufanana na roho za giza. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa leo? Kuna mtu jioni ya leo atapokea kiu ya kweli ya imani, na Roho Mtakatifu atajaa ndani yake, atatakasika na atapona magonjwa yake yote. Maombi yenye majibu ya haraka ni maombi ya utakaso. Inafungua kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya kuomba utakaso, utaona Roho wa Mungu anaanza kukuhudumia na kusema na maisha yako. Nisome kile kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 11. Tusome pale. Inua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu, unihudumie Maisha yangu. Amen. Ndio.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wake wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu
ataihuisha na miili yenu
iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Roho wa Mungu yupo ndani yetu, anakaa ndani yetu. Yule Roho aliyemfufua Kristo Yesu yupo ndani yetu, anakaa ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Roho Mtakatifu jamani yuko duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Yuko wapi? Duniani. Maandiko yameweka wazi, Roho wa Mungu yupo ndani yetu, anakaa ndani yetu. Yule Roho aliyemfufua Kristo Yesu anaweza kufufua mambo mapya ndani yako. Nisikilize, unajua ndani yako kuna karama. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kimungu inafanya usichoke kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kumtumikia Mungu. Mwombe Mungu aiamshe karama iliyo ndani yako ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Karama iliyo ndani yako ikifanya kazi, mambo yako yatakuwa mepesi sana duniani. Karama yako ikifanya kazi, kuna vitu hautatumia nguvu kuvipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mafanikio yetu yamefichwa kwenye kile Mungu ambacho ameweka ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina sana na utafanikiwa. Utaona Mungu anagusa mambo mengine. Mungu anakupa wepesi kwenye vitu vyako vingine. Kuna siri kubwa katika kile kitu Mungu ameweka ndani yako. Ukishajijua una karama iliyoko ndani yako, ujue ndani ya hiyo karama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu tafakari ndani yako, ulikuwa na kipawa gani kuhusu Mungu zamani? Bwana Yesu asaidie. Na sasa hivi hakifanyi kazi kabisa. Na toka umeacha kukifanyia kazi, hakuna kitu kinachoendelea. Enzi ya usichana wako, enzi ya udada, enzi ya ukaka, enzi ya uvulana wako. Labda ulikuwa ni mwimbaji, labda ulikuwa ni mwombaji, labda ulikuwa ni mwanakwaya. Lakini kadiri siku zinavyoenda, kile kitu hakifanyi tena ndani ya kazi ndani yako. Na toka kimeacha kufanya kazi ndani yako, hakuna kitu kinasogea kwenye maisha yako. Kuna mtu anaweza kanielewa? Sema amina na utabarikiwa. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, amsha karama iliyokuwa imekufa ndani yangu kuanzia sasa. Amen. Nisikilize, kuna mtu ana karama ndani yake lakini haitumiki. Kwa hiyo kuna vitu vya kwako vimefichwa ndani ya ile karama ambayo uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna wakati ukianza kuifanyia kazi utashangaa unafunguka na yenyewe vitu vyako vinaanza kufunguka. Bwana Yesu atusaidie sana.